Unda nomino kutokana na vitenzi vifuatavyo: tibu, tiba, tabibu, matibabu. Tiba, tabibu, matibabu. Dhamini ni mdhamini, mdhamini, mdhaminiwa, dhamana, udhamini. Mdhamini, mdhaminiwa, dhamana, udhamini. Dhamini ni moja tu, dhamana. Nomino ni moja, dhamana. Sehemu ya cha. 16. Bainisha aina za viambishi katika vitenzi hivi. Aliita. A ni awali. Aliwaita. Umeambiwa uonyeshe viambishi awali, hapa ni a na li. Viambishi tamati ni a. A na li ndivyo viambishi awali na a ndiyo tamati. Kwa hivyo ina maana mzizi ni it. It. Wajengao, wa ndio viambishi awali, wa peke yake. Tamati ni a na o. A na o. Ao, ao ndio tamati, ao. Kwa hivyo ina maana mzizi ni jeng. Jeng, jeng. Tambikiwa. Kuna tamati hapa peke yake. Iwa, iwa ndio viambishi tamati. Kwa sababu mzizi ni tambik. Tambik. Ala, kiambishi awali ni a, kiambishi tamati ni a, kwa sababu mzizi ni ile la. Ala. Sababu hata chakula ukinyambua katika kauli mbalimbali unapata la ndio mzizi. 17. Ongeza viambishi katika maneno haya ili kuleta maana. Unaongezea viambishi ili kuleta maana. Hapa unaambiwa tu nyambue. Mea, kuna kumea, kuna melea, kuna meleka na kuna meleza. Kumea, melea, meleka na meleza. Nyera, nyera kuna kunyera. Ulikuwa unapaswa kutumia kamusi: kunyera, nyerea, nyereka, nyerewa, nyerana. Nyerana. Dhihiri, kuna kudhihiri, kuna kudhihiri, dhihiria, dhihiria, dhihirika, dhihirika, dhihirisha, dhihirisha na dhihirishwa. Kudhihiri, dhihiria, dhihirika, dhihirisha, dhihirishwa. Waidhi, kuna kuwaidhi, waidhia, waidhika, waidhisha, waidhiwa, waidhiana. Vitambue viwakilishi kwa kuvipigia mstari katika sentensi zifuatazo. Vitambue viwakilishi. Yeye atachunga ng'ombe. Kiwakilishi ni yeye, kwa sababu kiwakilishi husimama badala ya nomino katika sentensi au huandikwa badala ya nomino, chukua nafasi ya nomino katika sentensi. Ambaye ni mjinga hatafaa kwa shughuli hizi. Kwa hivyo kuna ambaye ndiye kiwakilishi. Nani anayehuzunisha? Nani anayehuzunisha? Nani ndio kiwakilishi. Mwingine anasifika. Mwingine. Wawili waliagua kicheko garini. Wawili. Swali la 21, bainisha vishazi katika sentensi zifuatazo. Nyinyi mlijenga na wao wakabomoa. Kishazi, kuna kishazi huru na kishazi tegemezi. Kishazi huru ni nyinyi mlijenga. Kishazi tegemezi ni wao wakabomoa. Kilichowapa sifa ni ukarimu wao. Kilichowapa sifa ni kishazi tegemezi. Ni ukarimu wao ni kishazi tegemezi.
Gari limenunuliwa. Gari limenunuliwa ni kishazi huru. Limenunuliwa ni kishazi tegemezi. Limenunuliwa. 22. Onyesha kikundi nomino na kikundi tenzi katika sentensi. Nilikwambia unaangalia sehemu ambapo kuna kitenzi, sehemu hiyo mpaka mwisho ni kikundi tenzi na sehemu inayobaki ni kikundi nomino. Babu anasoma, babu ni kundi nomino, anasoma ni kundi tenzi. Mtoto anaimba vizuri, unaangalia sehemu ambayo kuna kitenzi ni ataimba, sehemu hiyo mpaka mwisho ni kundi tenzi, anaimba vizuri, kundi nomino ni mtoto. Nyote mnaombwa kuhudhuria. Kitenzi kinaanza mnaombwa. Kwa hivyo mnaombwa kuhudhuria ni kundi tenzi, nyote ni kundi nomino. Filamu hiyo nzuri ilivutia. Ilivutia ni kundi tenzi. Filamu hiyo nzuri ni kundi nomino. 23. Pigia mstari shamirisho kipozi katika sentensi ifuatayo. Kipozi ni nini kinaathirika moja kwa moja na kitenzi. Unaangalia kitenzi kiko wapi, kisha unaangalia nini kinaathirika pamoja. Pigia mstari shamirisho kipozi. Kwa hivyo mwalimu atawasimulia wanafunzi hadithi. Kitenzi ni atawasimulia. Kwa hivyo unajiuliza nini kitasimuliwa? Ni nini? Shamirisho kipozi hapo ni nini? Hadithi. Utingo alipakia mizigo. Unaangalia kitenzi ni kipi? Alipakia. Nini kilipakiwa? Mizigo ndio shamirisho kipozi. Sonara ameuza mkufu. Unaangalia kitenzi kwa sababu nimekuambia nini kinaathirika na nomino moja kwa moja. Kitenzi ni ameuza. Nini kinauzwa? Mkufu. Mkufu ndio shamirisho kipozi. Tunga sentensi sahihi ukitumia maneno haya: dawamu, ovyo ovyo, kwa nadra. Sehemu hiyo nitasaisha. 25. Tunga sentensi sahihi ukitumia vitenzi chwa na fa katika kauli ya kutendewa. Kwa hivyo cha na fa ni vitenzi vya silabi moja. Unapaswa kupachika ku kabla. Chwa inakuwa kuchwa na fa inakuwa kufa. Ndio ukinyambua unaondoa ile kwa. Ukinyambua katika kauli ya kutendewa. Kwa hivyo ukiangalia ile kauli ya kutendewa, ukiondoa mzizi tend, unapata lazima iwe na iu. Kwa hivyo chwa ukionyesha katika kauli ya kutendewa, ukiongeza ku inakuwa kuchwa. Kwa hivyo ukiigeuza kuchwa katika kauli ya kutendewa, kwa sababu sasa ni neno ambalo unasema kuchwewa. Kwa hivyo neno hapo ambalo unapaswa kutumia ni chwewa. Chwewa, kunyambua. Faa, faa ukiongeza ku inakuwa kufa, si ndio? Na faa ukigeuza sasa, kwa sababu umejua ni kufa, ukigeuza katika kauli ya kutendewa inakuwa ni fiwa. Fiwa ndio sasa utunge sentensi. Utunge sentensi, nikirudi hizo sentensi nitaziangalia.